Mpaka na familia. Yaani na maana kama mpo 10 familia, akikataa mtu mmoja pesa itoki, na ndio maana naambulia sasa kuchukua hivi. Na mimi nitaka na mimi mwenyewe kwanza ningeshangaa atachukuaje Simbilisi ubingwa na kata na mchezaji wa mkopo kutoka pale TP Mazembe.
Nani mchezaji mkopo?
Si yule nani Baleke yule kaja kwa mkopo Bale mwamba kutoka wapi?
Kideleke. Mwamba yule. Mwamba yule.
Sasa nasema nasikia Katumbi anamrudisha mtu wake.
Kabisa.
Hiyo ndio shida ya kuchukua vikombe.
Mchukueni Kibu basi, mchukueni Kibu basi.
Kibu Denis aliniotea tu mimi siku ile. Na ndio maana nitaka nikamuulize pale.
Fundi yule.
Nimesema labda fundi wa kushona sketi au nguo au suruali. Hana ufundi wowote. Na ndio maana mimi niko namtaka fainali pale Tanga. Niende nikamuonyeshe goli la Kibu Denis ni uwezo wake au ni kinyemba. Mwisho wa siku kanisanda akanikimbia. Sasa waambieni walifurahi zile pointi 3 kuchukua. Sasa hivi tunakwenda kumaliza ligi. Yanga tukiwa mikono juu, mtafute mtafute kucheza naye. Cheza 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 na mimi nabinuka kule. Yanga bingwa na mimi nabinuka kule. Cheza cheza mnyalu na kule. Yanga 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 bingwa tena mara 29. Cheza cheza. Dodoma Jiji.
Mwakani mnakabidhi.
Tunakabidhi.
Ubingwa, nyinyi mmechukua mara mbili mfululizo.
Nasema kwa uongozi ule wa watoto wa Simbilisi wa ule cha kubanga cha kubanga, nasema habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani.
Kabisa.
Naambia Simbilisi makombe yake msimu huu haya hapa, msimu unaokuja makombe yake haya hapa. Yani misimu yote mpaka Mama Samia anatoka madarakani makombe yake haya hapa. Mimi nishasema rais wa yeye wote Tanzania. Namuomba nani meneja wa uwanja ndege, namuomba yule mene wa stendi yale ya Magufuli bus terminal, wakimuona Simbilisi kamata weka ndani. Tena washirikiane na maaskari wa maeneo yale, kamata Simbilisi weka ndani. Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Maua yake Profesa
Ya maua ya kufa au maua ya kufa kiume au kikike kike. Maua ya kufa au ya kufa kike kike au kufa ile wanasema nini, kafa kiuni. Sasa Simbilisi tunasema tukutane msimu ujao. Kilichompoza Dodoma Jiji ni ulafi, uroho, eti anataka kuja kunyanyukia mgongoni kwangu. Alishafa alitoka kitambo anataka kuja kunyanyukia mgongoni kwangu jamani. Leo mgogo na mhe ni mtu na mjomba. Mjomba siku zote mjomba ni mama. Kwa hiyo nimecheza na mama, nimemdufua mama. Na kilichomponza ni ulafi, uroho, tamaa ndo kilichomponza mgogo. Bwana, Yanga bingwa mara 29, wale si mara ngapi haki ya Mungu. Ukiona kunguni na kusumbua kwenye godoro kinachofuata choma kitanda. Bwana, unajua nimemfunga goli la kwanza, akasawazisha. Akanipiga goli la pili, akaona kamaliza mchezo akaanza kujilaza. Sasa wanasema ukichokoza mzinga nyuki, andaa mbio za kukimbia. Kama una mbio kinachokufuata baada ni kudufuliwa tu na wale nyuki, ni kudufuliwa tu. Sasa nishamdufua huku Dodoma Jiji, kwa sasa atajijua yeye mwenyewe. Mimi acha. Sasa hivi naenda South, sina hata pressure kwenye ligi. Nishamaliza kazi. Naenda kule namaliza kazi kwenye kombe la shirikisho. Nikirudi kule na kwenda kwa Singida Big Stars. Mechi kama ya kule Mbeya City, niwaambia tunakwenda kucheza sisi mashabiki, akina Kisinda, akina Morrison wabakie kwenye meza za kimataifa pamoja na mechi ya nusu finali ya Singida Big Stars pale Elite. Mechi huku tushamaliza wanaume. Waambieni Simbilisi, waambie wanaume washamaliza kazi, waambie wale wapo kama mashine ya kusaga. Wewe jitu likishinda liko hapo hapo, likifungwa liko hapo hapo, likitoa sare liko hapo hapo. Hilo mashine la kusaga hilo. Acha tuendelee kula bata, tuna bang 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 bang.
Shukrani sana.
Waambieni wanaume washamaliza kazi huko.